Kufika tena hapa Nungwi, kampeni zinaendelea na tumekuja kwa lile jambo mnalolijua la kuomba kura zenu kwenye uchaguzi mkuu unaotukabili kesho kutwa. Kwa mambo yaliyofanyika na kwa bashasha tunazoziona, hatuna wasiwasi na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini uungwana unatutaka lazima tuje tukuombeni mtuchague kwa mara nyingine, na ndio maana tuko hapa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tuna ujasiri wa kuja kwenu na kuomba kura kwa mwaka 2025 2030, na ujasiri huu unatokana na kwamba tumeweza kufanya mambo makubwa na tunajiamini tutaweza kufanya mambo makubwa, na ndio maana tunakuja kwenu kwa kujiamini kabisa kuomba mtuchague tena ili tuende kufanya mambo makubwa zaidi kama alivyosema Dr. Mwinyi. Kwa ujumla, ahadi za CCM kwa Watanzania miaka 5 ijayo ni kutenda au kuendelea kukuza uchumi na kipato cha wananchi, kuinua hali za maisha ya Watanzania wote, kuimarisha ustawi wa jamii, kulinda amani, usalama na utulivu katika nchi yetu, vile vile kudumisha demokrasia na utawala bora, na muhimu zaidi, kujenga taifa linalojitegemea. Katika kujenga taifa linalojitegemea, hatutafika huko mpaka kila mtu ndani ya Tanzania yetu, kila kijana awe na shughuli inayompa kipato, yeye mwenyewe asimame kama mtu mmoja ajitegemee, halafu kwa ujumla wetu tunaweza kujitegemea. Na hii ndiyo kazi tunayoendelea kuifanya, kuandaa mazingira kwa vijana wetu, kwa Watanzania kuweza kuwa na shughuli za kujishughulisha, kuingiza kipato, ili kila mmoja ainue ustawi wa maisha yake. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Ndugu zangu, tangu mwaka 2020 wakati Dr. Hussein amekabidhiwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar, pamoja na mitihani yote iliyopita, COVID, kuporomoka kwa uchumi duniani, kupungua kwa misaada kutoka duniani, lakini tumeweza kufanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye sera za kifedha, na ndio maana hatukuweza kukwama kuendesha miradi yetu. Kwenye sera za kifedha na sera za kiuchumi, Dr. Hussein ameweza kusimamia na kuimarisha uchumi ambao kwa sasa unakuwa kwa kasi kubwa, unakuwa kwa asilimia 7.1, na hii kwa mwaka kwa mwaka, na hii ni juu ya sisi kule Tanzania bara tunavyokuwa. Tanzania bara kwa mwaka huu tunakuwa kwa asilimia 6, lakini Zanzibar 7.1. Kwa hiyo sera za kiuchumi na sera za kifedha zimefanya kazi nzuri zaidi na tumeweza kukua kwa asilimia 7. Tulikuwa tunakuwa kwa asilimia 7 kabla ya COVID na kabla kuporomoka kwa uchumi, lakini Dr. Hussein ameweza kurudi haraka kwenye asilimia 7, nasi kule tuna matumaini mwakani 26 27 tutarudi kwenye asilimia 7 kama ilivyo Zanzibar. Kwa hiyo kwa matokeo ya ukuaji huo wa uchumi na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa yanaonekana dhahiri. Tumetekeleza ahadi yetu na uchumi unakuwa, hiyo inaonekana dhahiri. Lakini vile vile matokeo hayo yametuwezesha sasa kujenga maskuli, mahospitali, vituo vya afya, masoko makubwa ya kisasa. Sadifa amesema hapa na hadithi yake ya mzungu aliyekosea akaingia soko la Chuini badala ya kwenda Nungwi hotelini.
Kwa hiyo masoko ya kisasa makubwa, lakini pia majengo ya kuishi watu, katibu mkuu amesema hapa, na taasisi mbalimbali za kiserikali. Imewezekana kwa sababu uchumi umekuwa. Na uchumi huu haukukua tu kwa ujumla katika ngazi ya juu ya serikali. Uchumi huu umekuwa hata mifukoni kwa wananchi. Ninavyoijua Nungwi, ninavyoijua Kaskazini, leo nimekuja, nilikuwa nageuka tu kila upande, majumba mazuri, mabarabara, kila pahali kuna kitu kinakuja juu, nikasema ndiyo, uchumi umekuwa vizuri. Kaskazini oye! Na hongereni sana. Katika hatua nyingine, nimshukuru sana Dr. Mwinyi pamoja na serikali yake kwa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza mipango na mikakati ya kukuza utalii visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Idadi ya watalii imekuwa imefika jumla milioni 5 kwa Tanzania bara, milioni 5 na malaki, na hapa Zanzibar mpaka mwezi uliopita tumeshakiuka lengo tuliloliweka la watalii 700,000 na idadi ya watalii inakwenda kuongezeka. Kwa tutakapomaliza mwaka tutakuwa tumevuka lengo lile tulilojiwekea. Kuongezeka kwa utalii kunaongeza mapato ndani ya serikali, kunaongeza mapato ndani ya wananchi. Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu. Eneo jingine nililofanya kazi vyema na Dr. Mwinyi ni eneo la mazingira, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya kazi vizuri na kuna miradi tumeanza nayo ikiwemo kule Sipwese Kaskazini Bay, lakini pia Wete kule Pemba. Kuna miradi mikubwa ya mabadiliko ya tabia nchi tumeanza nayo na tutaendelea nayo. Eneo jingine ambalo tumeendelea kulipa umuhimu wa kipekee ni suala la uchumi wa buluu. Wote mnaelewa, tumelifanyia kazi vizuri na tunakwenda kuendelea kulifanyia kazi vizuri, hususan kwenye uvuvi wa bahari kuu. Hili ni eneo la Muungano, tunakwenda kulifanyia kazi kwa pamoja, lakini pia suala la usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kwa kutumia bahari ya Hindi, hili pia ni eneo ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Kwenye masuala ya uchumi wa buluu, suala la mafuta na gesi linaingia humo, kwa sababu mafuta yetu na gesi huku Zanzibar ni ndani ya bahari, kule bahari kuu. Kwa hiyo hilo linaingia humo na tunalifanyia kazi kwa pamoja vizuri kuhakikisha tunakwenda kufaidika na rasilimali hizo. Kwa upande mwingine, katika kunyanyua hali za wananchi, mradi wa TASAF, programu ya TASAF ni programu ya Muungano, tumeifanya nayo vizuri, tumeweza kunyanyua watu wengi, wengi wamemaliza, wanasema wamehitimu, wanajitegemea, lakini wengine tumewaingiza. Mradi wa TASAF unaendelea na sasa tunajiandaa kufanya fezi nyingine ya mradi huu wa TASAF ili tuendelee kunyanyua wale walio chini kabisa. Swala jingine, mikopo isiyo na riba. Hii nayo ni programu ya Tanzania nzima, nalo tunakwenda kuendelea nalo ili kunyanyua na kuwezesha biashara ndogo ndogo zikue. Wakati ninafungua kampeni kule bara, swala moja nililosema ni kurasimisha biashara ndogo ndogo. Hii ni programu ya Muungano, tutakwenda kuifanya kwa pamoja kurasimisha biashara ndogo ndogo Tanzania bara, lakini na hapa Zanzibar. Ndugu zangu, nigusie sasa suala la uhusiano wa kidiplomasia. Hili nalo ni suala la Muungano, lakini pande zetu mbili za Muungano tumefanya kazi kwa pamoja na tumekuza uhusiano wa kidiplomasia. Tumekuza jina la taifa letu Tanzania ulimwenguni, na sasa Tanzania iko vizuri na wote tunakwenda kufanya kazi kwenye suala la maendeleo au kukuza uhusiano wa kidiplomasia. Heshima tunayoipata Heshima tunayoipata ulimwenguni ni kwa sababu ya umoja na mshikamano wetu kama Tanzania na kukuza jina letu. Eneo jingine ni ulinzi na usalama ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Nchi yetu iko vizuri kwenye masuala ya ulinzi na usalama, na jana kule kusini niliwatoa hofu wananchi, nikaambia vyombo vyetu vimejipanga vizuri, msiwe na wasiwasi. 29 Oktoba ikifika, tokeni kapigeni kura, hakuna jambo baya litatokea, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutamaliza salama. Tumeweza kufanya yote haya kwa pamoja kwa sababu tumeweza kuenzi na kuulinda muungano wetu. Muungano wetu na miaka 61 mpaka tulipofika. Lakini Mwalimu Nyerere alisema hii ni lulu ya Afrika, muungano wa Tanzania, kwa sababu wengine walijaribu hawakuweza. Sisi tuna miaka 61 tumeweza kulinda vizuri, na ndio maana tunafanya kazi kwa mshikamano baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Kama ni kuporomoka wote, kama ni kupanda wote, kama ni kufaidika wote. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuuenzi na kuulinda muungano wetu, kwa sababu ndio umekuwa msingi wa amani, umoja na mshikamano, maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa muda wa miongo 6 tumekwenda nao vizuri. CCM inaamini kuwa muungano umekuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, na tunatofautiana na baadhi wa wenzetu wanaodiriki kuubeza muungano huu na kujaribu kupotosha umma kuhusu muungano na manufaa yake. Lakini waambie kimsingi muungano wetu ni mwendelezo wa udugu wetu wa asili, na wananchi wanaposafiri, wanapofanya biashara na wanaposhirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, wanatambua na wanaona na wanaishi na manufaa ya muungano kila siku. Kwa hiyo twende tuuenzi muungano wetu. Ndugu zangu, mipango na mikakati tulioipanga kuitekeleza miaka 5 ijayo imebainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama ilivyo kwa Tanzania bara na hapa Zanzibar, tumebainisha vipaumbele vyetu katika kila sekta. Mgombea urais wa Zanzibar pamoja na wagombea wa nafasi nyingine mbalimbali wameshaanza kuzunguka na kuwaeleza wananchi, na wataendelea kuzunguka na kuwaeleza wananchi mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ili kuinyanyua Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, lakini kulinyanyua taifa letu. Zaidi ya hayo, kuimarisha utu wa Mtanzania, na tunasema kazi na utu. Nawashukuru sana.